Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Karibu sana. Tuko kwenye E-Talk, sehemu pekee na sahihi ambayo tunazungumza mengi kuhusiana na burudani. Na leo niko na brother, tunaenda kuzungumzia swala zima la uwekezaji kwa wasanii pamoja na biashara zao. Imekuwa ni kawaida kwa wasanii kufungua biashara zao, lakini mwisho wa siku biashara hizo zinakufa. Lakini pia wasanii wamekuwa wakiinvest katika vitu ambavyo pengine baadaye vinakuja kuwa cost, mambo kama magari ya kifahari, lakini pia tumesikia sasa hivi Diamond naye anafungua, ananunua private jet, ameshanunua helicopter. Tuenda kuangalia zipi faida, zipi hasara, vitu gani vya kuzingatia kama msanii ili akiweza kuinvest basi biashara yake iweze kwenda mbele zaidi na kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku wasije wakafilisika. Tumeshashuhudia wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania wakiingia katika ufukara baada ya kuvuna pesa nyingi, baadaye wanakuja wanapotea. Tulimuona hivyo Mike Tyson alipotea pia. Alifilisika kabisa, movie ikamrudisha. So leo hii niko na brother hapa ambaye amesomea masuala ya biashara, business administration. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani? Yes, karibu brother.
Shukrani sana.
Uko poa?
Nashukuru sana, nashukuru sana kufika katika studio za Rick Media.
Yeah, kwa majina kidogo sijui nani.
Kwa majina naitwa Bob Abeli.
Bob Bob Abel.
Bob Abeli. Yeah.
Okay.
Herufi tatu tu.
Waambie Watanzania na ambao pia sio Watanzania, wana familia ya Rick Media. Umesomea vitu gani? Ili tunapoongea basi waweze kufahamu kwamba tunaongea na mtu sahihi.
Yeah, mi nimesomea business administration.
Okay.
Yeah, lakini pia nimesomea kodi katika chuo cha kodi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tuende moja kwa moja kwa kile ambacho ningependa kushare na wewe. Unajua tulikuwa na discussion fulani hivi tulifanya, nikapenda sana the way ulivyokuwa unaweka hoja zako, nikaona kwamba yo Watanzania wanaweza wakajifunza kitu pia hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Kumekuwa na kawaida ya wasanii kufanya investment, sawa, kwenye biashara mbalimbali, wamekuwa wakifanya hivyo, lakini biashara zao hazichukui muda mrefu, tunaona biashara zinakufa, sawa, lakini haijafahamika ni nini ambacho sababu, kwa sababu kama fan base wako nayo, mitaji tayari unakuta yuko nayo, kwa nini inapelekea biashara zao kufeli?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kabla ya yote ningependa kufahamu vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuzingatia kabla ya kufanya investment kwenye biashara husika.
Okay, sasa hapo inabidi tuanze na swali la pili alafu turudi kwenye swali la kwanza.
Mhm. Okay.
Unajua unapohitaji kufanya biashara yoyote ile, yani sasa hivi liki uko unataka kufanya biashara yoyote bwana, umeamka asubuhi, una fedha tayari mkononi, unataka kufanya biashara. Cha kwanza kabisa lazima uangalie plani yako ya biashara. Yani lazima uiandae plani ya business plan.
Business plan.
Unapokuwa na business plan ile ndio inakuguide ni wapi utafanya biashara yako, ni biashara gani utaenda kuifanya, unaelewa? So hiyo business plan itakusaidia wewe kupata customer na pia utajua sehemu ambayo unapeleka I mean biashara yako kuna demand ya kitu gani. Unajua lazima ujue kwanza ili unapoanzisha biashara kwamba bwana mimi naanzisha biashara fulani. Leo hii labda naanzisha duka la nguo. Kariakoo kuna maduka ya nguo mengi sana. Kwa hiyo nikienda kupeleka nani duka langu Kariakoo nitakuwa na challenge kubwa sana. Wapi hakuna duka la nguo? Kwa hiyo lazima utafute eneo ambalo hakuna duka la nguo. Ufuatilie pale ile eneo, uangalie kwamba okay, kuna movement za watu vipi, changamoto gani zipo hapo, unagundua okay, hapa hamna duka la nguo. Ukiweka duka lako unakuwa una access kubwa sana kuja kupata faida.
Okay.
Yeah.
Sawa na okay, tuendelee na
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza, lazima uwe na business plan kwamba mimi nataka nifanye biashara, biashara gani na biashara yangu naenda kuiweka wapi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hilo la pili.
La pili sasa tukija katika wasanii kwa nini wanafeli, ndio kitu kama hicho nachokwambia business plan. Unajua hela za wasanii ni hela ambazo zinakuja ghafla. Yaani hela za mziki ni hela ambayo inakuja ghafla. Unaweza ukashangaa labda umetoa kibao kimoja ukaondoka. Yaani sasa unapoondoka pale unapata show, fedha inakuwa nyingi, halafu unakutana na kitu kama hofu. Unajua watu wengi wanaogopa hofu ya kurudi chini. Sawa, unaweza ukapata ushauri kutoka kwa watu, washikaji, bwana fanya hichi, fanya nini. So mara nyingi watu wanaangaliaga wepesi wa kufanya jambo. Unaelewa? Mimi nikiangalia bwana, huyu kafanya kitu fulani, mbona kafanikiwa, afu kuna wepesi wa kufanya kitu hichi. Inakuwa rahisi sana mimi kuinvest pasipo kujua kile kitu kinaweza kikanipa result au kisinipe result. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakutana na wepesi, ndio maana unakuta watu wengi sana wanakuwa wanafanya biashara za aina moja kwa sababu wanaangalia wepesi. Fulani amefanya, amefanikiwa, basi na mimi ngoja nifanye. Sasa unakuta kwa watu kama wasanii, unakuta mtu ana fedha, kashafanya, katoa mziki, mziki umefanya vizuri, amefanya show, kapata fedha. Anataka kufanya biashara. Cha kwanza anachoangalia, Ile nani circulation yake, ni watu waliomzunguka wanafanya kitu gani.
Mm.
Unaelewa? Akishaona watu waliomzunguka wanafanya kitu gani, naye ndo anakwenda kuwekeza fedha yake pasipo kujua kwamba hichi kitu naenda kukiwekezea kitaniletea faida. Je, nitafanikiwa? Kuna changamoto gani? Unajua ukiwa na fedha hufikirii changamoto, unachofikiria ni kuinvest tu.
Mm.
Unaelewa? Hujui kama hii fedha yangu nikiinvest itarudi au haitorudi.
Yeah.
So mwisho wa siku result inayotokea ndo kufeli.
Okay.
Unaelewa? Unaikimbilia biashara kwa pupa tu kwa sababu una mtaji.
Mm.
Ila hujaangalia kwamba je, mtaji wangu nikiuweka katika biashara nitapata result.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia kuna hili moja pengine ni, kwa upande wangu mimi nimeona kwamba pengine inaweza kuwa ni sababu ya wasanii wengi biashara zao kufeli.
Mm. Mm.
Wasanii, nature ya Watanzania wengi ambao ndio mashabiki, loyal fans tunaoita wale, ni watu wa low class.
Mm. Sawa sawa.
Lakini nikiangalia kwa biashara nyingi za wasanii wa Tanzania, wanaanzisha biashara ambazo mashabiki wao hawawezi kubuy hizo product au kuiprefer hiyo service.
Mm. Sawa.
Umeelewa? Nikupe mfano.
Mm.
Kama unakumbuka vizuri Diamond Karanga, si ndio?
Ndio.
Ni naweza nikasema ni moja kati ya biashara za Diamond zilizokuwa na mafanikio makubwa sana mtaani.
Sawa sawa.
Yaani hata mtoto wa shule ya msingi alikuwa anaweza kununua hiyo bidhaa yake. Yaani mtoto anabakisha hela yake 300 kwamba nikanunue Diamond Karanga.
Sawa sawa. Ni yeah.
Umeelewa? So unaona kwamba kuanzia watoto mpaka chini mpaka juu wanaweza kununua hiyo product.
Mpaka watu wazima. Yeah.
Lakini sasa just imagine unaanzisha ni biashara mfano kama ya Diamond ya perfume, sawa?
Mm.
Perfume iko inauzwa 115,000 kama sikosei, au na 5,000, sawa?
Sawa sawa.
Ile tayari pale ni bidhaa ambayo inaweza kununuliwa na mtu wa high class.
Sawa sawa.
Je, hao watu wa high class ni mashabiki zako, loyal fans?
Mm.
Unajua kuna mtu anaweza kaa shabiki tu, lakini sio loyal fans.
Mm.
Leo akasema kwamba naweza nikanunua bidhaa yako wewe kwa gharama yoyote, kwa level kutokana na Tanzania, si ndio?
Sawa sawa.
Wewe unauza product yako 100,000, si ndio?
Sawa sawa.
Mimi shabiki yako mtaani siwezi kutoa 100,000 nikanunua perfume ambaye naungaunga maisha yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona kitu kama hicho? Kwa nahisi pia kuna changamoto ya wasanii kwenye kutafuta aina ya biashara ya kufanya na ana intend watu gani wafikie.
Mm. Sure. Ah, okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua unapoileta biashara, msanii anapoamua kuinvest, yani anafungua biashara yake.
Mm.
Biashara yake idedicate tu kwa mashabiki zake.
Mhm.
Ana dedicate kwenye society.
Mhm.
Yani mashabiki zake wanaomchukia, wasiomchukia, wote ili mradi aweze kupata faida. Unaelewa? Kama ingekuwa ni mashabiki zake tu basi utaangalia labda kwamba labda kwa mfano mtu kama Diamond labda ana followers labda milioni 10 na basi lazima wale watu milioni 10 wote tukanunue zile karanga. Lakini anaweza kaja tu mtalii, anapita zake bwana barabarani anakutana labda na mtu anauza karanga akazinunua.
Mm.
Kwa hiyo target cha kwanza ni customer. Customer kwa msanii sio lazima awe shabiki yake. Customer ni mtu yoyote ambaye anaweza kanunua product yake. Yeah. Kwa hiyo ukidedicate biashara yangu mimi kwa ajili ya mashabiki zangu, hautaweza kufanya biashara.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo kwa msanii kitu cha kwanza ambacho unajua kuna biashara ambazo zipo consumed. Yani una product iko consumed. Kwa mfano kama chakula, biashara ya chakula ni biashara nzuri sana.
Mm.
Watu ni
Tumeona Masanja amefanikiwa sana kwenye hilo.
ya watu wana, yani lazima ule kila siku, asubuhi utaamka utakula, usiku utakula, Shilole ya unaona watu kama wamefanikiwa sana.
Ameinvest kwenye chakula. Shilole, kina Aisha Buheti.
Ya wakina Asia ya dada yetu yule amefanikiwa sana kwa sababu chakula ni kinatumika kila siku kaka.
Mm.
Huwezi ukafananisha na nguo, huwezi kufananisha na kitu chochote, sijui viatu, huwezi kufananisha. Yani chakula lazima mtu ale. Unaona? Na ndio maana watu wengi wanapoinvest katika biashara ya chakula wanakuwa successful. Ila tu inahitaji time. Yaani wewe mwenyewe uwekeze muda wako. Au kama unamweka mtu basi kabla hujamweka mtu make sure ushaijua biashara yako.
Okay. Okay. Hapo nimepata point nyingine. Inawezekana kwamba pia muda ikawa ni sababu.
Ya, muda ni kitu kikubwa sana.
Wasanii hawaspendi muda mwingi wa kuzifahamu biashara zao.
Biashara ya biashara ya.
Lakini pia sio tu wasanii hawaspendi muda mwingi kufahamu biashara zao. Wasanii hawaweki watu sahihi kwenye kusimamia biashara zao.
Ya, kabisa.
Kwa sababu naamini mtu kama Jay-Z sidhani kama ana muda wa kusimamia biashara yake yeye kama yeye, lakini ana timu ya watu ambao amewaajiri kwa ajili ya kusimamia biashara zake kuhakikisha kwamba zinaenda katika mstari nyoofu.
Kabisa, kabisa. Sawa sawa.
Sasa unakuta msanii mtaji wenyewe unakuta nao invest ni mtaji mdogo, sawa?
Mdogo ya sure.
Kwa hiyo hawezi tena kutafuta wasomi wa kudili na biashara zake. Kwa hiyo anafanya pale anachokifanya, anachukua tu, bana mimi nifunga duka langu la nguo. Natafuta tu, napiga tu simu kijijini hapa nipate dada mmoja.
Ya, mtu mmoja yeye aje anisimamie.
Yeah, aniuzie nguo zangu, asimamie.
Ya, kwa sababu ukiangalia mtaani wasomi wapo.
Mm. Mm.
Unanielewa, watu ambao wana professional kabisa za biashara, watu wamesomea uchumi wapo.
Mm. Mm.
Sio kwamba wapo. Ni mtu unatafuta mtu ambaye ni mchumi, unakaa naye kwamba wewe Liki una fedha au tuashumu msanii ana fedha nyingi.
Mm.
Unaona, anakaa na mchumi au watu wapo mtaani, watu wana elimu nyingi, wana elimu kubwa sana. Unakaa nao wale watu, unamhire, unamwajiri mtu wa design ile, kama kwa mfano Mike Tyson. Mike Tyson mwaka 1988 alimwajiri alikuwa rais wa alopita Marekani, Donald Trump. Alimwajiri Donald Trump kama financial advisor wake, yani mtu ambaye atakuwa anampa ushauri katika masuala ya kifedha. Unaona, kwa nini unaajiri mtu wa design ile? Unajua fedha zinapokuwa nyingi pia hata ki banking awashauri fedha ziendelee kuwa nyingi sana banking. Hela lazima iwe katika mzunguko. Unaelewa? Kwa hiyo unapokuwa unafikisha kiasi fulani cha fedha, benki zenyewe zinakuja kukushauri kwa about investment. Lazima uinvest. Unaona, uwezi ukawa unachukua hela yako, hela tu unakusanya hela unaziweka tu benki. Lazima uinvest. Kwa hiyo Tyson amwajiri mtu kama Donald Trump kwa ajili ya shughuli kama hiyo. Kwa hiyo unapokuwa na financial advisor, financial advisor kazi yake anakuwa ndo kama hivyo, anakutafutia masoko, anakuelekeza kwamba ni wapi pa kuweka fedha yako iweze kurudi.
Okay.
Unaelewa? Eh. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi wabongo tunafeli, sisi tunatumia ubongo wetu wenyewe. Unaona?
Kila kitu wewe mwenyewe.
Yeah, sisi wewe mwenyewe tu kwamba mimi nitafanya hichi, nitapita huku, kama hivyo ulivyosema kwamba unataka kufungua hichi, utamchukua mtu labda kijijini, utamtafuta mwanao, bwana Yesu unaweza kukaa hapa. Una mchongo, kaa. Unaelewa? Kwa hiyo hata
Yale ya story ya Idris Sultan.
ya yale yale ya yale yale. Kwa hiyo
Alimweka mwana akamwamini mwana kwenye biashara ya madini, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo.
ya mwisho wa siku ya mtu anakuwa anakuzingua kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unakutana na mtu kama Jay-Z. Jay-Z okay, ni smart by nature, ni smart, lakini sio kwamba smart enough kumzidi kila mtu duniani au wasanii wote waliopita.
Au akamaster biashara zake zote.
Biashara zake zote, hapana. Anakutana na lazima ana financial advisor wake, unanielewa? Anamtafutia masoko katika industry Marekani kule, bwana, nini ufanye kutokana na hichi na hichi na hichi. Analetewa blueprint nzima ya biashara kwamba ukitia kiasi fulani baada ya miezi 6 utapata kiasi fulani.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba nikitia milioni 1 dola USD milioni 1, labda ndani ya miezi 6 au baada ya miaka miwili mitatu nitapata labda USD milioni 10. Unaelewa? Ndio kama hicho tumeona sasa hivi labda ananunua hizi picha michoro anaweka ndani.
Ah.
Sio kwamba anapenda kwamba anunue michoro yule mtu mweusi. Michoro ujue ni wazungu, wazungu ndo wanapenda michoro. Mtu mweusi na michoro wapi na wapi kakaangu. Na kwa hiyo anahudhuria zile minada ile mikubwa duniani, anahudhuria, ananunua picha zile, anahifadhi ndani zake. Anahifadhi ndani. Alikuja akasema kwamba mimi nanunua hizi picha watu hawanielewi. Kuna watu weusi wananitukana na kwa nini natumia pesa zangu katika michoro. Lakini hii kitu ambacho mimi nakifanya ni asset kwa ajili ya wanangu. Unaelewa? Picha kama sio yeye ya
Sio yeye tena. Bongo nataka kwanza tule sisi kwanza hizi.
anachosema kwamba zile picha anazihifadhi kwa ajili ya wanae, kwamba unajua wenzetu kitu kinapokaa muda mrefu kama wine hizi zinauzwa ghali sana. Kwa hiyo zile picha unakuta zilichorwa na wachoraji wa zamani sana. Kwa kadri zinavyozidi kukaa inapanda thamani. Ni kama ardhi tu kubongo, unaelewa? Kama ulinunuaga eneo zamani Kariakoo, sasa hivi hapashikiki. Unaelewa? Kwa hiyo zile picha zinapanda thamani kadri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo unakuta kanunua picha labda dola 15,000, unaelewa? Anaamini baadaye mpaka mtoto wake labda Blue hivi anakuwa 2000 labda na 40 huko, hawezi kuuza tena dola 15,000. Unaweza kukuta ile picha kuuza dola 500,000.
Okay.
Kwa hiyo ni fedha nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie hili la Diamond Platnumz. Sawa.
Yeah, sure.
Diamond ametangaza kwamba amenunua helikopta. Sawa.
Sawa sawa.
Lakini pia amefanya interview jana South Africa, na kati ya vitu ambavyo aliviainisha ni kwamba ana ndoto za kufungua shirika la ndege.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini pia kuna private jet ambayo inakuja ni ya kwake.
Okay. Ah, sawa.
Ukiangalia kwa industry ya muziki Tanzania, rotation ya fedha ya Tanzania na vitu ambavyo Diamond anajifanyia investment. Kwanza tuache kuwa shirika la ndege, sababu tuna shirika letu la ndege pia tunaonaga jinsi ambavyo takwimu zinavyotoka kidogo kunakuwa kuna hasara imetokea hivi na hivi na hivi, umeelewa?
It's yeah. Kazi sana mashirika ya ndege.
Kazi sana kuoperate shirika la ndege. Yeye kama mtu binafsi anataka kufungua shirika lake la ndege.
Sawa sawa.
Tuachane na shirika la ndege, tuzungumzie Diamond kama msanii ambaye anataka kununua private jet, ameshanunua tayari helicopter, lakini pia nasikia kuna tetesi za ujio wa boti na magari mengine mengi ya kifahari.
Private jet. Boti.
Sawa?
Okay. Au yote ya biashara hayo.
Tayari pale.
Au kwa personal use.
Sasa tumeona Rolls Royce iko pale anaitumia, si ndio?
Yeah, ile ya kwa matumizi binafsi.
Tumeona tumeona Cadillac pia ziko pale, ziko mbili zile. Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo helicopter kwa matumizi yake tumeambiwa kwa according to manager wake.
Sawa sawa.
Private jet pia according to tumeona hata Wizkid anatumia ile private, sidhani kama ni ya kwake, lakini Davido nayo ya kwake huwa anazitumia.
Ni kwa matumizi. Ya Davido naye anayo ya.
Yeah. Unavyodhani kwa image ya muziki wa East Africa, au wa Afrika kwa ujumla, na ukihusisha zaidi na mazingira ya Tanzania, itakuwa suitable kwake yeye?
Yeah, kwake yeye ni suitable 100% kwa sababu Diamond challenge yake haipo tena East Africa. Unaelewa, eh? Na pia Afrika sasa hivi imekuwa ina wigo mpana sana. Yaani tumetoboa sana kimziki, na ndio maana unaona hata wasanii wa Marekani, duniani huko kwa ujumla watu wengi wanafocus kuangalia mziki wa Afrika.
Yeah.
Unaelewa, wanaomba sana collab, wanafanya remix kwa sababu mziki umeondoka. Na Diamond ameisha kuwa, unanielewa? Yaani tusifiche hiyo fact, amekuwa mkubwa sana, sio kwa sababu anatokea Tanzania tukamchukulia poa, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama thamani yake imekuwa kubwa, anaenda kufanya challenge na watu wakubwa duniani. Yani watu wanaenda kuchallenge nao akina Chris Brown ni watu ambao wana ndege zao, unaelewa? Unajua watu weusi wanadharau sana. Unajua hilo, yani wale wazungu wale wa Marekani weusi wanadharau sana. Yani anapokutana na Mwafrika wanaamini sisi tulobaki Afrika tulikuwa ni watoto wa machifu. Unaelewa? Kwa hiyo wanaamini kwamba wao wazazi wao waliopelekwaga kule ndio walikuwa watumwa. Sisi tulobaki, kwa hiyo wanatudharau sana. Kwa hiyo mtu kama Diamond ana sio okay, in general Diamond, wasanii wa Afrika wanapoenda kule kwa wazungu, wanapokutana na black au artist wakubwa wa Marekani, lazima uwe na kitu. Unaelewa? Uwezi ukaenda kule una cheni feki, uwezi ukaenda kule una gari za kifahari, unaelewa? Ukapeleka bwana, mtu anakuangalia labda kwenye biography yako, anaangalia labda hata ku Google au aingie Instagram, anakukuta unamiliki Toyota. Unaelewa? Yaani ni changamoto sana, kwa sababu hata ukiangalia kwa wengine wanajitangaza kabisa, mtu anafanya labda anakuambia mimi ukihitaji my verse, mtu anakufanyia kwa dola labda 250,000, dola 500,000. Hiyo ni worth billion kwa kibongobongo. Unaelewa? Kwa hiyo kama mtu anaweza kaingiza tu verse, akaingiza tu sauti kwa bilioni, nadhani unaelewa ni kiasi gani kwamba akikutana na wewe atakuchukulieje, kwamba mpaka uombe verse yake.
Yeah, kweli.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna jinsi fulani pia anaweza kawa anaona kwamba hiki kitu bwana, mimi napambana nanunua vitu hivi kwa wabongo wengi hawajafika huku, lakini focus yake kubwa ni mbali sana.
Kwa hiyo kitamsaidia kwenye kujibrand.
Unaelewa? Yeah, itamsaidia sana kwenye kibrand kwa sababu itamuongezea thamani yake duniani. Unaelewa, duniani, kwa sababu anaangalia soko la dunia sasa hivi. Afrika kila sehemu tunaona na mashabiki wengi amekuwa, yani. Afrika sio sehemu ambayo ni focus, ana focus duniani. Sasa duniani unaingieje? Huwezi ukaingia duniani hauna showbiz. Duniani watu wanataka showbiz, watu wanataka waone kweli hela ipo. Unaelewa? Huwezi ukafika duniani ukasema tu umeenda tu kinyonge kinyonge, hapana. Watu wanahitaji kuona kweli investment. Huyu mtu kweli bwana ni star kutoka Afrika. Kuna vitu lazima wavione. Ndio maana inabidi utumie nguvu kubwa sana kujionyesha kwamba ya mimi kweli fedha ninayo.
Okay.
Yeah, unaweza ukastay low key, lakini low key kwa soko la international ni ngumu sana kupata nafasi, afu unatoka Afrika.
Na ndio maana tumeona hata Wizkid anatembea na private jet ile, na hata kama ni ya kukodi lakini anatembea naye, huwezi kumpandisha kwenye nanilio.
Yeah, unajua yeah, private jet ni gharama sana. Yeah, ni gharama sana. Unafikiri anashindwa kupanda labda hata mashirika ya ndege yalikuwepo yote akapanda hata VIP? Si anaweza. Lakini mtu anaamua kwamba ngoja nipande private jet na nipate clip yangu nipeleke Instagram waone.
Kama mimi sio mwepesi.
Yani sio kinyonge, sio mwepesi.
Maana kama Davido anatumia private jet kwenda kusalimia ndugu zake huko.
Yeah, sasa unaona, kwa hiyo sio kinyonge. Mtu anaona kwamba hapa sasa ngoja nitumie fedha, fedha itumike, niende kwenye show tamasha, nipate clip zangu nipeleke Instagram, wakiona watakubali.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye upande wa pili sasa nazungumzia operations ya hizi private jet, helicopter na nini.
Private. Yeah.
Wewe kwa experience yako unavyoona, pengine unachokifahamu, itakuwa ni rahisi kwake?
Au unajua kama wenyewe wanakuambia maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Kwa maana ipi? Mpaka Diamond amefikia kununua private jet sasa hivi ni mwaka 2022. It means kwamba ameafford hicho kitu. Lazima amefuatilia nani kui operate, unaona, maintenance na kila kitu. Unajua uwezo ukakurupuka tu sasa hivi asubuhi ukasema ngoja nikanunue private jet. Hata kama alikuwa nayo hiyo fedha 2018 au 16, lakini haukuwa wakati sahihi. Unaelewa? Private jet ina gharama sana kwa sababu unapokuwa unafanya tu movement, unavyopita katika kila anga la nchi tofauti. Kwa mimi ninavyofahamu, najua unalipia ushuru. Unaelewa? Inavyokuwa ina park airport unalipia ushuru. Ukitaka kuanza safari lazima aje technician aje kuikagua ile. Unaelewa? Ambaye pia inabidi umlipe. Kuna rubani ambaye inabidi walipe marubani, kuna wale ma air hostess. Kwa hiyo ni gharama sana kurun private jet kwa mtu wa kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo kama yeye mwenyewe ameona kwamba sasa hivi mimi naweza nikanunua private jet, it means anaweza kuioperate.
Okay.
Yeah, huwezi kufanya maamuzi kama hayo kwa sababu Najua Diamond ana timu kubwa sana, ana watu ambao wamemzunguka na washauri wengi sana. Kwa hiyo lazima katika kila maamuzi anayofanya katika especially kitu ambacho anajua kinatumia fedha kubwa, lazima atakuwa anafahamu advantage yake mbeleni, au lazima atakuwa anakifahamu kiundani zaidi kwamba bwana, mimi na afford hichi kitu na ndio maana nakinunua. Kwa sababu ukiangalia kanunua Rolls Royce, Rolls Royce sio gari ambayo ni daily driving, yani sio gari ambayo unaweza ukaiendesha kila siku kama labda umenunua labda kama hizi Discover, Prado, ni gari ambazo zinaendeshwa kila siku.
Prado.
Rolls Royce sio gari ya kuendesha kila siku, unaelewa? Kwa kama ameinunua ameweka pale, ukiangalia, ukiingia mtandaoni ukiangalia service ya Rolls Royce utakuja kugundua kwamba fedha imetumika, unaelewa? Fedha inatumika, yani ni gharama sana Rolls Royce ukiangalia yeah, service yake.
Service tu hiyo. Siwezi kumchukulia fundi kutoka gereji bubu pale eti nifanyie naniliu.
Na hapana, sidhani kama kuna gereji Bongo, sidhani, sijui, lakini sidhani kama kuna gereji Bongo ambayo inaweza kawa inatoa huduma hizo. Na basi kama watakuwa wanatoa huduma hizo, watakuwa wanatoa kwa in a professional way, though sidhani kama kuna agent wa Rolls Royce Bongo, unaelewa?
Kwa
Kwa mimi ninavyofahamu, Rolls Royce kama ukinunua ile gari, unapohitaji matengenezo lazima aje agent wao, yani fundi ambaye anatambulika, unaelewa?
Okay.
Sio unakurupuka tu asubuhi umemchukua fundi wako unafanya, hapana. Unaona vile vitu viko sensitive sana, watu wanatumia fedha nyingi sana kuzitengeneza, kununua.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Mashabiki bana, ondoeni hofu. Diamond Platnumz mpaka amefika stage ananunua hivi vitu, basi ni mtu ambaye amejipanga. Kama nakumbuka vizuri, Diamond alishazungumza kumiliki private jet ni muda mrefu, it's like 2 years now, lakini pia alizungumza kuhusiana na Rolls Royce na alikuwa anajiita Rolls Royce sijui musician, umeelewa eh?
Sawa sawa. Rolls Royce musician, yeah.
Ilikuwa ni ndoto ambayo yuko nayo. Mimi kitu ambacho najifunza kwa Diamond ni kwamba anaweza kaongea leo akasema kwamba huyu naye vipi babu, kuna zile mimi nataka nifanye collab na fulani, mimi nataka nifanye collab na fulani.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaweza kukuta, mimi ninachojua inawezekana kabisa Diamond sababu hata mtu labda kama ni collab hata hajampigia hata simu, hata ana mawasiliano, lakini anajua kabisa kwamba within 1 year nitafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba naifikia hii ndoto yangu.
Kabisa, kabisa.
Ni mtu ambaye amekuwa akizionesha ndoto zake kwa watu, inachukua muda lakini anakuja kuzitimiza.
Nalifanikisha kabisa. Sawa sawa. Kabisa.
Rolls Royce tuliongea, liko pale sasa hivi.
Yeah, lipo sasa hivi pale.
Macadillac yale yako pale, ndio magari ambayo yanatumika na wasanii kwenda kwenye matuzo makubwa, ma BET manini.
Yeah.
Yeye yuko nayo pale nyumbani, amekaa pale, unajua.
Yamepaki pale kabisa, yeah.
Umeelewa? Yamepaki, sio moja, ziko mbili.
Ziko mbili.
Achana maprado yale Japanese car zile, achana nazo. Nazungumzia magari ya thamani yale.
Yeah, naona, yeah, kabisa.
Umeelewa?
Unaona, ndio maana unaona international watu wote, wasanii wakubwa wote international, tukizungumzia Marekani, misafara yao lazima iwe na Escalade.
Yeah.
Unaona?
Lakini pale Sumana yuko nayo.
Yeah.
Yeah. Haya, amekuja amezungumzia issue ya private jet. Inasemekana kwamba iko njiani na amefunguka mwenyewe kwamba ana mpango kufungua airline.
Iko njiani.
Sasa huwezi kufungua airline kwa ndege moja.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Umeelewa? Inawezekana ndege zikawa ni zaidi ya moja. Nazungumzia ndege 10, 5, umeelewa? Ndege 5 kwenda mbele huko. Unasema mimi na airline, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo amejipanga. Yaani ni mtu ambaye ana mawazo ambayo anayafanyia kazi, anajipa muda na anafanyia kazi.
Anafanya kazi. Sawa sawa.
Though amekuwa akipingwa pale anapotambulisha wazo lake mbele za watu.
Kabisa, kabisa.
As you know, hiyo ni ngozi yetu bana.
Yeah, Tanzania tuko hivyo.
So watu tuondoe shaka juu ya hili. Tulikuwa tujaribu kuzungumza kidogo kuhusiana na masuala ya kiuchumi, kidogo kuhusiana na hili swala la wasanii kufanya investment.
Sawa sawa.
Najua kuna kitu utakuwa umekipata hapo, utakuwa unaweza kukiapply hata kwenye maisha yako binafsi. Unapofanya investment lazima uzingatie mahali, uzingatie muda gani, uzingatie wateja wako, uzingatie vitu vingi ili uweze kupata wateja vizuri, usije ukaiua biashara yako.
Sawa sawa. Kabisa.
Lakini pia uipe muda biashara yako, yani wewe mwenyewe unaweza kuizingatia. Otherwise usipoipa muda basi uweze kutafuta mtu ambaye anaweza kumanage biashara yako vizuri, mtu ambaye yuko mtu sahihi umeelewa kumanage biashara yako.
Biashara mtu sahihi.
So unafungua biashara milioni 50, unatafuta mtu ambaye ni layman tu kuhusiana na hiyo biashara. Anakaa pale, mashangato ile imeenda hivi, ajui thamani ya vitu na nini, mwisho wa siku vinakuja vinapotea hivyo vitu vyote.
Yani, ya kabisa.
Na ni kitu ambacho kimeyumbisha wasanii wengi sana.
Ya lazima. Kabisa, wengi sana. Yani hata duniani, sio Bongo tu, hata duniani yani kuna wasanii wengi ambao walikuwa na fedha alafu sasa hivi hawana. Pengine katika biashara, labda kuwekeza katika hizi grills nini cheni, unaelewa, wamepoteza sana fedha nyingi, mwisho wa siku watu wanafilisika. Kwa hiyo hii sio kwa wasanii tu, hata mtu wa kawaida, unaona?
Inaweza kuwa applicable.
Yani inatokea sana. Unajua muda wote unaweza kukuta umepiga fedha nyingi sana. Unaelewa? Na wazo la kwanza litakalokuja kichwani mwako ni kuhofia kuzipoteza zile fedha.
Of course.
Ya, kwa hiyo kama utahofia kuzipoteza zile fedha, lazima utakaa na watu wako wa karibu kwamba bwana, nifanye nini na hizi fedha?
Okay. Okay.
Unaelewa? Kila mtu atakupa ushauri, then utaona ngoja nichukue ushauri huu. Lakini unavyochukua ushauri huo, hauna forecast, yani haufikirii mbeleni nini kitatokea.
Unaona, una future plan about ile la wazo lako.
Okay.
Unachukua tu fedha unawekeza katika biashara yako.
Okay.
Unaelewa? At the end, mwisho wa siku lazima upate hasara. Unaelewa? Biashara, yeah, stress then umepotea, hey, shughuli imeisha.
Mwisho wa hasara stress. Shughuli imeisha. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako Bob. Najua tutakuwa tumepata vitu vile vitatu, utavitumia pia kwenye maisha yao.
Yeah, nashukuru sana kabisa.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Bob. Yes, tumezungumza mambo ambayo najua kabisa yatakuwa na manufaa sana kwako. Behind the camera yuko Lankating, lakini pia yuko Monsol, au sio? Bye bye.